Kwanza kabisa nataka niweze kuwasalimia nyote ambao mtaweza kubahatika kutazama na kusikiliza ujumbe huu. Na kama wewe ni Mkristo nitakusalimia kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Na kama haujaweza kubahatika kuwa Mkristo, ninakusalimia, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asubuhi hii ni asubuhi njema ambaye tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuamka na akaweza kutujalia kuwa waheri wa afya. Na ningetaka tuweze kuwa na somo fupi, somo ambao linahusiana na vitabu ambavyo Mungu aliviandika kupitia kwa watumishi wake. Maana katika ulimwengu ambao tunauishi ni ulimwengu ambao umejaa vitabu ambavyo vinahusika na imani mbalimbali. Kwanza kabisa kuna dini ama imani kubwa duniani ambaye ni imani ya Kristo Yesu, ambaye iko na wafuasi wengi sana duniani. Na kuna imani ya pili ambaye inafuata hiyo, ambaye ni imani ya Kiislamu, ambao wahusika wanatumia Qur'ani na Wakristo wanatumia Biblia. Sasa hii ni Biblia ambaye nitaweza kuitumia ya kuweza kutoa ushahidi uliomo ndani yake. Na hapa niko na Qur'ani, ila niko na Qur'ani tafsiri mbalimbali. Ya kwanza inaitwa Qur'ani tafsiri ya Barwani, ambaye tutaweza kuitumia kwa ajili ya kuleta ushahidi uliomo ndani yake. Na tuko na Qur'ani ya pili ambaye ni Qur'ani inaitwa Qur'ani tafsiri ya Barwani, Armusin Arbarwani. Na tuko na Qur'ani ya tatu ambaye inaitwa Qur'ani tafsiri ya Farsi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Na tuko na Qur'ani tena ambaye ni tafsiri ya Waislamu wa dhehebu wa ambao wanaitwa Wahamadia. Tutaweza kuitumia pia. Mada yetu ya siku ya leo ni mada ambayo inahusiana na vitabu vya Mungu. Kwanza kabisa, bila kupoteza muda, ningetaka kwanza tuisome Qur'ani. Maana Qur'ani inaaminika na ulimwengu wa Kiislamu katika sura ya pili ambayo inaitwa Suratul Bakara, sura ya pili aya 121. Kuna maneno ambaye yanasema, wale katika Ahlul Kitab tuliowapa kitabu Torati, Zaburi, Injili, na kuna alama ya dot dot dot, yani na vitabu vingine. Na niko na hadithi moja ambayo iko hapa inaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim ambaye ningetaka niweze kusoma jambo fulani hapa ambao linapatikana kwenye ukurasa wa 42, ukurasa wa 42. Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake. Kwa hivyo Waislamu wanaamini ya kwamba kuna vitabu vingi tu ambavyo Mungu alipeana, na Waislamu wanaamini ya kwamba kuna vitabu zingine zinaitwa nyaraka ambazo Mungu alipea baadhi ya mitume wake. Na kwa sababu Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammadi ni vitabu ambavyo vimekuja juzi. Kuna vitabu ambavyo vilikuwa vimetangulia Torati, Zaburi, Injili na nyaraka. Kwa hivyo Qur'ani inaweza kuwa imechukua maneno kwenye vitabu vile. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani tunaweza tukapata maneno yaliyo ndani ya Biblia, kwa sababu Qur'ani imeyachukua maneno yaliyokuwa ndani ya vitabu ikaweka ndani ya Qur'ani. Lakini ndani ya Biblia hatuwezi tukapata jina Qur'ani ndani, kwa maana Biblia ilipoandikwa na ikamaliza kuandikwa hakukuwa na kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani. Kwa hivyo ndani ya Biblia hakuna jina Qur'ani, lakini ndani ya Qur'ani tunaweza tukapata jina Biblia, kwa sababu inapoandikwa imeandikwa wakati Biblia ishamalizika na Biblia ikawa ikiwa kitabu. Kwa mfano, hebu niweze kusoma kitabu kinaitwa Qur'ani 29:47. Naomba tuweze kufuatana kwa pamoja msikilizaji, katika Qur'ani 29:47. Haya ni maneno ambayo yako ndani ya Qur'ani ambayo ningetaka kwanza tuyasome. Tukishamaliza kuyasoma, baadaye utaweza kusikia hoja zangu ziko zinaenda wapi. Inasema hivi: na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kumepatikana jina Biblia ndani. Kwa hivyo Qur'ani na waumini wa Qur'ani hawawezi wakakataa Biblia, kwa sababu kitabu chao kimetaja jina Biblia ndani. Ukiona mtu anayekataa Biblia na ni Muislamu, ujue yule si Muislamu, ni kafiri, kwa sababu mwenye anaamini Qur'ani anaamini ya kwamba kuna kitabu kingine kinaitwa Biblia cha Mungu. Lakini wale ambao wanaamini Biblia wanaruhusiwa kabisa kabisa kukataa Qur'ani wakiwa na hoja za msingi za kuikataa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani kutaja Biblia haifanyi Qur'ani kuwa kitabu cha Mungu, maana hata shetani mwenyewe anajua kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia. Kwa hivyo shetani anaweza akataja Biblia na sio kusema ya kwamba kitabu ya shetani ni ya Mungu. Kwa hivyo leo mimi ninataka kitu ya kwanza nifundishe Biblia ni nini. Nikimaliza kufundisha Biblia ni nini, nitakuja nilete ushahidi ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu, bali ni maneno yaliyotungwa na yakawekwa yakawa kitabu na wakadai cha Mungu. Na wenye kutunga hawakuongozwa na Roho wa Mungu, hawakuongozwa na Mungu mwenyewe, bali waliongozwa na roho isiyokuwa ya Mungu. Na kama hautakuwa na Roho wa Mungu na haujaongozwa na Mungu, yule atakaye kuongoza ni yule anakuwaga kinyume na Mungu. Kwa hivyo kwanza, Biblia. Biblia ni neno ambao ni neno la kipekee sana linalomaanisha mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Ni neno la Kigiriki, ni neno ambalo lina maana. Unapotamka jina Biblia, umetamka vitabu vya Mungu kwa ujumla. Ndivyo unavyoona tukitaka kitabu cha Isaya ndani ya Biblia tutakipata. Tukitaka kitabu cha Musa ndani ya Biblia tutakipata. Tukitaka kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia tutakipata. Kwa hivyo Biblia imekusanya vitabu vya Mungu vilivyoandikwa na manabii wake ama watumishi wake. Kwa mfano, Biblia, nataka tuweze kusoma kitabu kinaitwa Petero wa Pili. Petero wa Pili 1 aya yake ya 21. Petero wa Pili 1:21 inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi Petero wa Pili 1:21. Nataka niweze kusoma katika jina la Yesu.
Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kitabu hiki cha Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya vitabu ambavyo manabii waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wa kwanza ningetaka niweze kuleta mmoja baada ya mwingine, na nitaweza kuleta wahusika waandishi kadhaa baadaye tuweze kuandalia na kuweza kuthibitisha kwamba Biblia ni maneno ya Mungu. Kwanza katika kitabu cha Kutoka 14 yake ya 17 inasema hivi, 17:14 na kulali. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa. Kwa hivyo maneno ambaye Musa alikuwa anaandika ni Mungu alimuamrisha Musa andika. Kwa hivyo Musa ni mwandishi ambaye Mungu alimtumia kuandika, na ndio unaona kitabu cha Mwanzo ukisoma ndani ya Biblia, Mwanzo kinaitwa kitabu cha Mwanzo cha Musa kiitwacho Mwanzo. Ukienda uingie kitabu cha Kutoka inaitwa kitabu cha pili, kitabu cha pili cha Musa, kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka. Kwa hivyo Musa aliandika aliyoamrishwa na Mungu andika. Na ningetaka niweze kuangalia mwingine, na nitaweza kuangalia pia mwingine na mwingine, alafu baadaye tutaweza kupata waandishi wa Biblia ni manabii walioongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Katika kitabu kinaitwa Isaya, Isaya 30 aya yake ya 8, Mungu anamwambia Isaya, haya enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Kwa hivyo Mungu alimwamulisha Isaya, akamwambia Isaya, andika, na yale utakayoyaandika yatakuwa kwa ajili ya majira yatakayokuja. Na ndivyo unavyoona ya kwamba Yesu wakati alipokuja akaingia katika sinagogi. Alipoingia katika sinagogi, aliweza kusimama ili asome katika kitabu cha Luka 4 aya yake ya 17. Luka 4 aya yake ya 17, wacha tuweze kusoma tuone wakati Yesu alipoingia ndani ya sinagogi. Inasema hivi. Luka 4:17 inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Kwa hivyo kitabu cha Isaya, Yesu wakati alipokuja akaingia ndani ya sinagogi, alisoma kitabu cha Isaya. Kwa hivyo Wakristo leo wanaweza wakajifunia, maana ndani ya Biblia kunapatikana kitabu cha Isaya, kunapatikana katika kitabu cha Danieli, kunapatikana kitabu cha Yeremia, na ndio za Danieli yeye naye anasemaje? Hebu tusome Danieli 9 aya yake ya pili. Danieli 9 aya yake ya pili, utagundua ya kwamba kila nabii aliyekuja aliweza kuwa mwenye kutabua kitabu cha mwenzake. Hatutaweza kuangalia wengi, nitaweza kuangalia kadhaa. Kwa mfano tumeangalia Isaya na tukaona Yesu alipokuja aliweza kusoma kitabu cha Isaya. Yesu alisoma kitabu cha Isaya. Hebu tusome Danieli 9 aya yake ya pili. Inasema hivi: Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambaye neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Unaona eh? Kwa hivyo Danieli kwa kusoma vitabu aliweza kuelewa habari za Yeremia nabii. Kwa hivyo vitabu hivi manabii Mungu aliwaamurisha wakaandika. Kwa hivyo Biblia ni maneno ya Mungu ambayo yaliandikwa na wanadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ya pili, Mungu mwenyewe aliyeamurisha manabii kuandika, Mungu mwenyewe pia amehusika kuwa mwandishi ambaye tutamsoma kwenye kitabu cha Kutoka 31 aya yake ya 18. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha sugumuza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo bao mbili za ushuhuda, bao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwandishi kwa chanda, ameandika kwa chanda na akawa ni mwandishi. Kwa hivyo tunaposema waandishi ambao wameandika Biblia ni waandishi walioongozwa na Mungu, na pia Mungu akiwa mmoja wa waandishi. Naye Yesu wakati alipokuja ana maneno aliyasema pia, ningetaka niweze kuyasoma kwenye Mathayo 23 aya yake ya 34. Yesu anasema hivi. Yesu anasema namna hii: kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alituma waandishi wenye kuandika maneno yake. Ndio unaona Mathayo mwandishi, Yohana mwandishi, Luka mwandishi na wengine wengi ambao wameweza kuandika vitabu vya Injili, vitabu vya nyaraka, kama vile vitabu vya Waislamu vilikubali. Kuna vitabu vya Mungu na kuna nyaraka ambazo Mungu amepea baadhi ya mitume. Kwa hivyo ukiona Muislamu anayekataa nyaraka, jua si Muislamu. Ukiona Muislamu anayekataa Biblia, ujue ya kwamba si Muislamu, maana Qur'ani imetaja Biblia na vitabu vya Waislamu zimetaja nyaraka. Sasa Biblia, ili niweze kumalizia habari zake, maana haina mambo mingi tu, ili tuweze kuingia kwenye maneno ya Qur'ani, nataka niweze kumalizia hapa kwenye kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 19 aya yake ya 9 inasema hivi: naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Haya maneno ambaye tunayoyasoma ndani ya Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu. Haya maneno ya kweli ya Mungu, inawezekana mtu akabadilisha ama akaharibu. Maana kuna watu ambao wanadai kulikuwa na kitabu ya Torati iliharibiwa, kulikuwa na kitabu ya Zaburi iliharibiwa, kulikuwa na kitabu ya Injili iliharibiwa. Kuna madai ya watu fulani wanaodai madai yale, lakini Mungu yeye mwenyewe anasemaje? Hebu tuweze kusoma kitabu kinaitwa Mhubiri. Katika kitabu cha Mhubiri 3:14 inasema hivi: najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuzidisha kitu wala kupunguza kitu. Kwa hivyo Mungu ambaye aliwaamrisha watumishi wake waandike, alijua ya kwamba haiwezekani mtu kubadilisha wala kupunguza, na kama atapunguza na kama mtu ataongeza, Biblia inasema ya kwamba lazima atajulikana. Katika kitabu kinaitwa Methali 30:5 na 6, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
Kwa hivyo kama kuna wale wamejaribu kuharibu Biblia, washajulikana tayari, kwa sababu Mungu anasema utakapojaribu utajulikana na utajulikana wewe kuwa ni muongo. Sasa haya maneno ambayo yako ndani ya Biblia yametoka kwa nani? Yametoka kwa nani? Katika kitabu cha Zaburi 118:23 inasema hivi: neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa hivyo neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Sasa wakati Mungu alipomalizia kuandika, alimalizia kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:18, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Kwa hivyo Biblia ilipomaliziwa kukusanywa na ikaandikwa ikamalizika na vitabu zote zikawa hapa ndani, hakuna kitabu kingine chochote kinaruhusiwa kuandikwa na mtu mwingine alafu adai kimetoka kwa Mungu. Kitu ambaye tunajua ya kwamba Yesu alipokuja alituambia tujihadhari na manabii wa uongo. Kwa hivyo kuna manabii watakayekuja baadaye, watakuja wadai wamepewa kitabu na Mungu. Kwa mfano, kuna nabii mmoja ambaye nataka kwanza tumsome, ni nabii nani? Tunakuja Qur'ani 7:157. Qur'ani 7:157. Hapa kuna nabii ambao Waislamu wanampenda sana, lakini leo wacha tuweze kuangalia habari zake pamoja na kitabu chake, ambao wanamfuata nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Muhammadi ni mtume, nabii aliye umi. Najua kuna baadhi ya watu wengi ambao hawajaweza kuelewa nabii aliye umi maana yake nini. Sasa ninataka tuweze kuangalia wafasiri wa lugha. Wafasiri wa lugha ya Kiarabu wanafasiri jina hili nabii aliye umi, wanafasiri namna gani? Wacha tuweze kuchukua Qur'ani. Hii Qur'ani ambayo iko hapa, tutaweza kutoa tafsiri ya nabii aliye umi. Tafsiri ya nabii aliye umi maana yake nini? Wacha tuweze kusoma andiko hilo hilo ambayo tumelisoma 158. Sasa inasema hivi: neno hilo umi, neno hilo pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisikia nabii aliye umi, kwanza lazima awe mtu, si ng'ombe, na awe Mwarabu, na awe na kitabu ambacho hakijatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kwa hoja hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimepewa nabii Mwarabu, na mwenye kumpea nabii huyo si Mungu. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu sawa, kimepewa mtume Mwarabu sawa, lakini hakijatoka kwa Mungu. Sasa swali, kama Qur'ani haijatoka kwa Mungu, basi imetoka kwa nani? Qur'ani kama haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa nani? Sasa sisi ni kumuuliza Mtume Muhammadi, wewe Mtume Muhammadi, ni nini kiliendelea wakati ambapo unapodai ya kwamba ulipata kitabu kinaitwa Qur'ani? Nimeweza kuwa mwenye kusahau kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammadi, ambaye kinaweza kutuelezea habari nzuri, ambapo Mtume Muhammadi wakati alipokuwa ameenda kwenye pango. Naomba niweze kukipata kwa dakika kidogo tu, nafikiri nitakipata Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad, tuweze kuangalia nini kiliendelea ama ni nini kiliendelea wakati Muhammad alipoanza kudai anapata utume, amepata wahai, amepata ufunuo. Sasa tunataka tumuulize mtume mwenyewe. Tunataka tumuulize mtume mwenyewe, wewe mtume mwenyewe, ni nini kiliendelea? Mtume mwenyewe anaelezea. Wacha niweze kuelezea kidogo wakati ambapo ninagojea kitabu kiweze kufika ili tuweze kutoa ushahidi. Ni ya kwamba mtume mwenyewe alikuwa ameenda kwenye pango. Alikuwa ameenda kwenye pango la Hira huko Maka. Wakati alipokuwa ameenda kule kwenye pango, aliweza kupatana na mtu. Aliweza kupatana na mtu mwenye huyo mtu hakutaja jina lake ni nani. Muhammad wakati alipokuja kusimulia yule aliyemtokea Muhammad, yeye hakujua mwenye amemtokea ni nani. Asante sana, nimeona kitabu chenyewe kishafika. Kwa hivyo tutaweza kusoma pale katika ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16 inasema hivi: hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 17, Jumatatu, katika mwaka wa 40 na nusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu amesimama mbele yake bila ya kumuona wapi katokea, akamwambia soma. Kwa hivyo huyu aliyemtokea Muhammad si malaika kama Waislamu wanavyodai, lakini katika kitabu hichi cha maisha ya Mtume Muhammad, kitabu hiki kinadai ya kwamba huyu ambaye alimtokea Muhammad anajiita mtu, ni mtu aliyemtokea Muhammad. Mtume akaambiwa soma. Mtume akajibu mimi sijui kusoma. Kwa hivyo huyu aliyemtokea Muhammad kumbe hata hana habari Muhammad hajui kusoma. Sasa kumbe alikuwa mtu asiye na habari, amekuja kwa mtu asiyejua kusoma. Muhammad akamwambia mimi sijui kusoma, kwani sijapata kujifundisha kusoma. Akaja akamkamata akambana. Kwa hivyo Muhammad wakati aliposema hajui kusoma, huyu mtu alimkamata akambana, akamwambia soma, ikla, ikla bismi rabbik. Akaambiwa soma Muhammad, soma. Muhammad akasema mimi sijui kusoma. Sasa inasema mara yule mtu akaondoka machoni pa make alipomwambia amsomee. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni ya kwamba Mtume Muhammad wakati alipokuwa kwenye pango alikuwa amebanwa na mtu aliyemlazimisha asome. Sasa niko na kitabu kidogo hapa kinaitwa Upanga Mkali. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Upanga Mkali, na kitabu hiki kitaweza kutuelezea mtume yeye alipoambiwa asome, aliambiwa asome na alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa nani? Wacha nikitafute kitabu hicho maana kimekuwa hapa. Ehe, nimekipata. Nimekipata. Katika ukurasa wake wa 22, ukurasa wa 22 inasema, amesimulia, tulikuwa pamoja na mtume usiku moja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka, mara tukamuona akija akitokea upande wa Hira. Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Akasema, nilijiwa na muhitaji majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani. Kwa hivyo Mtume Muhammad kwenye pango la Hira hakukuwa na malaika, hakukuwa na Mungu, lakini Muhammad alikuwa na muhitaji wa majini. Kwa hivyo kama Qur'ani ni kitabu Sikatai, lakini sio kitabu ambacho kilipeanwa na Mungu, ni kitabu ambacho kilipeanwa na muhitaji wa majini. Sasa kama wewe muhitaji wa majini ni Mungu, basi utajua Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Lakini kama muhitaji wa majini si Mungu, utajua Qur'ani si kitabu cha Mungu, bali ni kitabu cha muhitaji wa majini. Na kwa sababu ni kitabu cha muhitaji wa majini, niko na kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake. Tutaweza kusoma ukurasa wa 31, mahali ambapo tutaweza kuona vitu kadhaa. Tutaweza kuona vitu kadhaa. Inasema hivi: miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo. Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jida, Maka, Hadhramauti na miji mingine mfano ya hiyo. Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, harwa na kahawa, na mara nyingi hawa hupenda adhana, dhikiri na Qur'ani. Kwa hivyo majini wanapenda adhana na wanapenda Qur'ani. Kwa nini majini wapende Qur'ani? Maana ni kitabu cha muhitaji wao aliyemuita Muhammadi, akamwambia Ikra, akamfinya Muhammadi. Kwa hivyo Muhammadi akawa amepata kitabu ambacho kitabu chenyewe ni mwenye kuita majini alimuletea Muhammadi. Na ndivyo unaona kwenye kitabu hiki ambacho kinaitwa Qur'ani Tafsiri ya Barwani. Qur'ani Tafsiri ya Barwani 297. Hili ni andiko ambao kwenye Qur'ani nyingi ambazo ziko kwenye mtandao wametoa andiko hili, wamelitoa kabisa, na wale ambao wametafsiri andiko hili wamepita msituni na wengine wameweka mambo yao ambao hawataki ukweli ubainike, hawataki ukweli ubainike. Maana kama Waislamu wanaweza wakajaliwa kujua hii, hakuna Muislamu hata mmoja ambaye atakuwa msikitini hivi leo, wote watakuwa wamebatizwa na wamekuwa Wakristo. Maana ushahidi wa Qur'ani peke yake unatosha kuwafanya Waislamu wamwamini Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hebu sikia, sema, Mtume anasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Kwa hivyo kumbe aliyeiteremsha Qur'ani anaitwa adui wa malaika Gabrieli. Waislamu wanamuita Jibrili. Kwa hivyo aliyekuwa adui wa malaika Jibrili, huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Huo ni ushahidi ambao uko ndani ya Qur'ani ya kwamba mwenye aliteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Gabrieli. Sasa mimi hoja yangu ni kusema ya kwamba huyu muhitaji wa majini, huyu muhitaji wa majini huyu ambaye tumemtoa kwenye kitabu hiki, huyo ndiye aliteremsha Qur'ani ambaye ni adui wa malaika. Kwa hivyo adui wa malaika ni muhitaji wa majini. Hiyo nafikiri imeeleweka. Muhitaji wa majini ndiye adui wa malaika. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimetoka kwa adui wa malaika ambaye ni muhitaji wa majini. Sasa kama Waislamu watajua hii, watakuwa wenye kubatizwa bila kung'ang'ana. Sasa hebu tuweze kumwangalia. Hebu tuweze kumwangalia huyu muhitaji wa majini. Walipopatana kule, kuna jina lingine aliweza kulitoa ambao ni ukurasa wa Qur'ani hii, ukurasa wa 1422. Inasema shetani akamnong'onezea matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai. Kwa hivyo kumbe huyu shetani ndiye muhitaji wa majini na huyu shetani ndiye adui wa malaika. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho hakijatoka kwa Mungu, bali kimetoka kwa muhitaji wa majini, adui wa malaika na ni shetani. Sasa tunataka tuweze kuangalia ni nini kinaweza kutupea ushahidi Tuweze kuamini ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Ni kwa mfano katika kitabu cha Mathayo 16:21, hapa kuna maneno ambayo nataka tuweze kuyasoma yenye yataweza kutupea msingi wa hoja ya kwamba Qur'ani sio maneno yaliyotoka kwa Mungu, bali yametoka kwa muhitaji wa majini, imetoka kwa adui wa malaika, na imetoka kwa yule ambaye anaitwa shetani kwa sasa. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akachukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nena nyumba yangu shetani. Kwa hivyo yale maneno Petro aliyoyatamka mbele ya Yesu yalikuwa dhahiri wazi ya kwamba shetani ndiye anaweza akasema hayo. Yesu hakufa wala hakufufuka. Hayo ni maneno yanafaa kutoka kwa shetani peke yake. Na kwa sababu Qur'ani imetoka kwa adui wa Jibrili ama kwa adui wa malaika, na imetoka kwa muhitaji wa majini ambaye tumepata ya kwamba ni shetani. Sasa tunauliza, yale maneno Yesu alisema yanatoka kwa shetani ya kusema Yesu hakufa yanapatikana ndani ya Qur'ani? Katika Qur'ani sura ya 4 aya 157, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu. Kwa hivyo Qur'ani inasema Yesu hakufa, inasema Yesu hakusulubiwa. Maneno ambayo Yesu alisema yanatoka kwa shetani. Sasa basi, kwa sababu hayo maneno yamepatikana ndani ya Qur'ani na ni maneno ambayo yanatakikana yatoke kwa shetani tu. Sasa kwa nini maneno ambayo yanafaa yapatikane kwa shetani yanapatikana ndani ya Qur'an? Waislamu wana kesi ya kujibu na wanajibu kihoja, si kijaziba, si kihasira, hapana. Ni kwamba kwenye mujibu wa Biblia kusema Yesu hakufa ni maneno yanafaa kusemwa na shetani. Kwa nini maneno hayo yanapatikana ndani ya Qur'ani kama Qur'ani si ya shetani? Kwa nini iwe na maneno hayo? Kwa hivyo nafikiri hiyo ni hoja ambayo Waislamu wakija tunaomba waweze kupita pale waoshe hizo hoja. Sasa tunakuja tuingie mara ya pili. Tunauliza sasa, hii Qur'ani, huyu shetani naye wakati alipokuwa anailetaleta Qur'ani alikuwa anakusanya wapi wapi ndio alete? Tunakuja Qur'ani 74 aya yake ya 24. Qur'ani 74 aya yake ya 24 inasemaje? Inasema hivi: na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Kwa hivyo Qur'ani imenukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani, na ukitaka kuamini wewe tembea mahali ambapo watu wanafanya mazingaubwe, watu wanafanya uganga, hutapata wako na Biblia, utawapata wako na Qur'ani kwa uganga wao. Hiyo ni kitu ambaye mtu mwenye anataka ukweli anajua ni ukweli. Uganga wote juu ya Qur'ani, uchawi wote juu ya Qur'ani. Hata saa hii Waislamu wako na aya huwa wanasoma ndani ya Qur'ani, wanasomea mtu aharibike kichwa. So hiyo, kwa hivyo Qur'ani inaweza ikatumika kuharibu mtu kichwa, inaweza ikaharibu mtu akawa wazimu, kwa sababu imenukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani. Sasa kwa sababu Mungu alichagua manabii wamwandikie, Mungu alichagua manabii wamwandikie wahai ufunuo wake. Sasa huyu naye muhitaji wa majini, huyu naye adui wa malaika, huyu naye shetani, alitumia akina nani kuandika? Tunakuja tunachukua ile maisha ya mtume, ile maisha ya Mtume Muhammadi, tuulize hawa akina nani ambao waliandika Qur'ani. Tunaenda ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18. Tuangalie waandishi wa Qur'ani ni akina nani. Inasema hivi. Hapana. Ukurasa wa 8. Ukurasa wa 8 nafikiria ni ukurasa wa 8. Ukurasa wa 8 inasema hivi: mtu wa awali Aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Ahabin ibn Umaya, babu yake Bwana Muawiya. Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka. Wakati mtume alipata utume, walikuwa watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Waine katika hao wakaingia katika Uislamu, wakawa ndio waandishi wahai aya za Qur'ani. Watu hao walikuwa Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali. Kwa hivyo vijana wanne wa Kiarabu hao ndio walioandika Qur'ani. Hao ndio walioandika Qur'ani. Hapa naona maneno iko sawa. Hao ndio waliandika Qur'ani. Walipoandika Qur'ani waliandika baada ya kuingia katika Uislamu. Sasa tunataka tuweze kuangalia habari za hawa maswahaba wa Mtume Muhammadi, hawa maswahaba wa Mtume Muhammadi ambao ndio waandishi wahai aya za Qur'ani ambao tumeandikiwa walikuwa waine peke yao. Wacha tuweze kuangalia katika Qur'ani hii 5 aya yake ya 93. Qur'ani 5 aya yake ya 93. Qur'ani 5 aya yake ya 93 inasema hivi. Inasema aya hizi, nasoma fafanuzi ya aya. Nasoma fafanuzi ya aya ya 5:93. Aya hizi za kukataza ulevi kwa tishidizi hizi zimeteremka mwaka wa 6 wa Al-Hijra, baada ya kuwa maswahaba wengi wamekufa na hali ya kuwa wakilewa. Kwa hivyo maswahaba ambao ndio hawa waandishi wa Qur'ani wamekufa hali wakilewa. Kwa hivyo maswahaba wa Mtume Muhammadi wamekufa wakiwa walevi, ambao ndio waandishi wa Qur'ani. Kwa hivyo kitabu ambacho ni kitabu cha adui wa malaika, kitabu ambacho ni cha muhitaji wa majini, kiliandikwa na maswahaba wanne wa Mtume ambao walikuwa walevi. Hebu tuangalie ulevi wao. Ulevi wao uliwapelekea mpaka kuwaswalisha watu, mpaka wanawaswalisha mpaka sala yenye hakuna. Hebu sikia. Swahaba anaitwa Al-Walid. Huyu sahaba Walid bin Ukba alikuwa mlevi kupidukia. Huyu sahaba alikuwa mlevi kupidukia. Siku moja alikunywa kucha, yani alilala tu akikunywa, alafu anangojea waandike kitabu cha Mungu. Iwezekani kabisa Waislamu. Alipoingia wakati wa swala, ulipoingia wakati wa swala ya asubuhi, akawaswalisha rakaa nne, kisha akawauliza niwaongezee ingine. Huyo alikuwa mlevi na akawa ndiye anawaswalisha Waislamu, akawaswalisha rakaa nne, na alikuwa swahaba, alikuwa swahaba wa Mtume Muhammadi, na hawa ndio walikuwa waandishi wa Qur'ani. Waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi. Kwa hivyo Qur'ani si kitabu cha Mungu. Qur'ani ni kitabu cha adui wa malaika. Qur'ani ni kitabu cha muhitaji wa majini. Sasa tunauliza, huyu ambaye anaitwa Abubakari, ambaye tumempata ya kwamba Abubakari alikuwa mwandishi wa Qur'ani, tunauliza habari zake nazo ziko namna gani? Abubakari awacha atuambie kwenye ukurasa wa 49 wa Qur'ani hii. Inasema hivi, Abubakari anasema, hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote anaponifikia mniepuke. Kwa hivyo mwandishi wa Qur'ani ambaye ni mswahaba wa Mtume Muhammadi ama mwanafunzi wa Muhammadi wenye kuandika Qur'ani alikuwa na shetani, na anasema wakati shetani anapokuja mumwepuke. Kwa hivyo Qur'ani waandishi wake ni walevi na waandishi wake wana shetani. Sasa tunauliza, mwenye kupewa Qur'ani yenyewe Ambaye tulisikia kwamba ni mtume asiyetoka kwa Mungu, aliye na kitabu kisichotoka kwa Mungu, anasema hivi katika ukurasa wa 703 wa Qur'ani hii, anasema hivi: riwaya ya Abu Huraira inayaweka mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad SAW alikuwa na shetani tangu alipozaliwa. Kwa hivyo Muhammad ambaye ndiyo mwenye kupewa Qur'ani alikuwa na shetani tangu alipozaliwa, na waandishi wake ambao waliandika Qur'ani kwenye makaratasi walikuwa walevi, na mmoja anasema yeye alikuwa ana shetani. Sasa baada ya kuandikwa Qur'ani hii yenye haijatoka kwa Mungu, ikawa mwisho wake ni hii katika Qur'ani hii sura ya 656. Hebu acha tuone hapa. Baada ya Qur'ani kuandikwa, mwisho wake imemalizia hivi. Hebu angalia. Mwana Aisha, huyu mwana Aisha ni mke wa Muhammad aliyemuoa akiwa na miaka 6. Mwana Aisha mkewe Mtume anasema katika uhai wa Mtume Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Adhumani alipoandika musahafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73 tu. Je, aya 127 ziko wapi? Zimepotea. Sasa kama aya zizi zote zimepotea, itakuwaje Qur'ani ni kitabu cha Mungu wakati aya hizi zote 70, aya 127 ziko wapi? Zimepotea. 127 verses zimepotea. Zimepotea kwa nini? Qur'ani si kitabu cha Mungu. Kama ingekuwa ni kitabu ya Mungu, ingekuwa iko na aya zote, hakuna aya ingepotea, lakini imepotea. Sikiliza, Mwana Aisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajim na aya ya Rasutukabir mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu. Mara alipofariki Mtume, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa akaula ukurasa huo. Tunaweza sema busi, tunaweza sema kondoo, maana ni mnyama wa kufugwa. Sasa mnyama wa kufugwa amekula ukurasa mzima wa Qur'ani. Hivi kitabu cha Mungu kinawezekana kukuliwa na mnyama wa kufugwa? Hiyo inakuwa no, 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 tena no kubwa. Kama si kuogopa kuwa watu watasema Umar amesidisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yasiyokuwemo, lazima ningeliandika aya ya Rajim. Umar bin Khattab hakuandika aya hiyo ati ameogopa watu, wala asimuogopa Mola wake. Kwa hiyo Umar kutoandika aya hiyo pamoja na aya zilizopo katika msahafu huu tulionao, amesababisha Qur'ani kuwa na upungufu kwa kupoteza aya hiyo. Bila shaka mmoja wenu anasema kuwa ameichukua Qur'ani yote, lakini ni nini kitakachomjulisha hiyo yote ni ipi? Qur'ani nyingi imepotea, lakini wanasema wamekusanya Qur'ani yote. Tazama upungufu katika Suratul Ahzab kama tulivyoisimulia na mwana Aisha kuwa aya 127 zimepotea baada ya mtume kuondoka. Ila ule ukurasa uliokuwa na aya ya Rajim na aya ya Kabir, mwana Aisha kafanya uzembe ukaliwa na mnyama, nayo imepotea. Umar bin Khattab kuwa kuogopa watu ameipoteza Qur'ani, ndipo Ibn Umar akaziamua watu waseme kwamba ameichukua Qur'ani yote kwa sababu Qur'ani nyingi imepotea kama ulivyoona hapo juu. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho si kitabu cha Mungu. Upungufu wake tumeona, shida zake tumeona, na ndio utapata ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kinapigana na vitabu vilivyotangulia. Waislamu kwa mdomo wanasema wanakubali kitabu cha Musa.
Waislamu kwa mdomo wanasema wanakubali kitabu cha Daudi. Waislamu kwa mdomo wanasema wanakubali kitabu cha Yesu, lakini kitabu cha Torati ya Musa, Musa aliambiwa na Mungu katika Kutoka 4:22 amwambie Farao, huu Israeli ni mwanangu mpendwa wangu. Kwa hivyo Israeli ni mwana wa Mungu kama vile Mungu alivyomwambia Musa. Lakini Muhammad alipokuja akasema Mungu hana mwana wala hana mke. Unaona eh? Kwa hivyo Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Mungu awabariki. Kama wewe ni Muislamu, karibu ubatizwe, umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mubarikiwe sana.
Sasa posi inaposiwa wapi?
Funika tu.